Nani anabisha kwa wenyewe hivyo ha?
Habari yako?
Mzuri sana.
Kama sijakosea, kuna package ililetwa hapa.
Package ya nini?
Ilikuwa na chocolate, wine na flowers.
Chocolate, Huh? Oh, ni mimi nililetewa asubuhi. So unajua nilikuwa nashangaa. Which of my boyfriends ameniletea package like girlfriends day? So nilikuwa like Patelo wangu hawezi ninunulia hivyo. So nikaanza kujiuliza, ni Mike ama ni yule mkisi wangu? Nikasema hapana, mkisi wangu hawezi fanya hivyo. Nikakaa tena nikakumbuka Patelo pia hawezi fanya hivyo. So I was shocked. Sijui which of my boyfriends aliniletea. But yeah, ililetwa hapa hivi and I was so happy.
So kuna makosa ilikuwa imefanywa.
Uh-huh.
Hiyo package haikuwa yako. Ilikuwa inafaa kuenda to house number 29, si 39.
Eh? Ati?
Hiyo package si yako. So nilikuwa naomba kama unaweza rudisha kwa sababu kuna makosa ilikuwa imefanywa.
Hadi wine inarudishwa?
Kila kitu.
Si labda nirudishe tu maua kwa sababu maua. So kitu ime happen. Okay. Talking of wine, wine nimekunywa, hiyo sitakudanganya. Chocolate zimebaki mbili, zilikuwa tano zimebaki mbili, but maua bado ziko. Kiasi kwanza nakuja na zileta.
Hapana madam, ukirudi urudi na hizo vitu zote kwa sababu hakuna kitu yenye ilikuwa yako hapo.
Lakini hata wewe unakoseaje house number unaletea mtu maua na unajua si zake? Si unaona makosa ni yenu, makosa si yangu.
Si wewe ndio umesema ati hakuna any of your boyfriends anaweza kuletea kitu?
Maybe wali change but.